And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Mimi naweza na sababu za kuoa Mkuria. Na sababu za kuoa Mkuria kwa sababu mimi nataka purukushani, yani tukumbushane vitu kidogo. Mwanamke anafika ndani naye anakuuliza, "Sasa Baba Robi, mbona unalala kabla yangu bwana? Amka tufanye kazi bana." Na anauma unyumba hapo. Baba Robi, unalala kabla yangu baba. Amka tufanye kazi baba. Unaanza kumbembeleza mwanamke. Yaani mimi nitaoa Mkuria for so many reasons. Sababu mimi kwa akili yangu ilivyo, mimi akili yangu ilivyo inahitaji Mkuria. Ndio tutaenda. Mkuria. Mkuria. Amefika we! Kuwa serious bana. Hapo uchekeshi. Unajua hapa huko hauko stejini baba. Na mwanamke kwambia hauko stejini mbe wewe. Hebu kwa mwanaume bana. Unajua Mkuria aamini kabisa kama kuna kazi ya mwanaume inaitwa kuchekesha. Mwanaume Ukuriani. Mnajitambulisha mmerudi nyumbani. Sasa we Mwita unafanya nini huko mjini? Eti kwa kweli mimi niko kule ni mchekeshaji. Nimekuuliza kazi yako baba. Sijataka utuchekeshe, nataka useme kazi yako. Unaanza mimi niko kule nachekesha. Ni mchekeshaji. Yaani ninachofanya naenda stejini, watu wanakuja wanalipa, wanaingia, mimi nawachekesha. Hivi najua mkishaenda mjini hata maswali hamuelewi. Nimesema unataka kazi yako. Unafanya nini mjini? Kucheka si kila mtu anacheka akitaka bana. Mkuria kucheka it's an option. Utacheka wewe ukijisikia. Maswala wewe kunichekesha mimi sitaki. Unamchekesha nani? Unanichekesha mimi na matatizo yangu, wewe na mambo yako. Halafu unakuja kunieleza wewe. Eti unieleze mambo yako nicheke. Mkuria haelewi. So the next guy anatokea mkoa ambao mimi naupenda sana. Mbeya ni mkoa ambao naupenda sana sana sana. Na very soon mimi nitahamia Mbeya. Nitakachokuwa nakuja kufanya da ni kuangalia kama kuna wa Mbeya wa kuwapeleka Mbeya, nafuata. Nitachokuwa nafanya nitakuwa na import wa Mbeya. Kutoka Mbeya, kutoka Dar kwenda Mbeya. Are you ready? Are you ready? Give it up for my man Cha Uongo. Conqueror. The man conqueror. Conqueror the man.
Yeah. Mambo vipi ladies and gentlemen? Nimewahi kuchukua tuzo Chunya kukatika. Walinituza mbuzi yani. Mjomba wangu ana mwana jina lake Tuntufi. Tuntufi anasoma Mafinga. Unajua Mafinga kuna baridi. Na ndio maana hata shule za Mafinga ziko tofauti. Namba wanahesabu saa 6. Jogoo zenyewe haziwiki, zinatetemeka tu. Sasa kuna jogoo moja ilipigwa na baridi, badala ya wiki inafanya "Eee!" Si tukajua mtu amekabwa, tunaicheki kuku. Alafu Mafinga hata mkiwa darasani, kwanza kwenye join instruction ya mtoto wa mjomba ameandika mwanafunzi aje na jiko la mkaa. Na mkiwa darasani hivi ukungu tu, mwalimu anaingia, mnasikia sauti tu, hamuoni. Unasikia tu kwa tatu imeisha, kwa tatu imeisha, quiz. Na mimi zamani kutokana na ugumu wa maisha nimewahi kuwa kameramani wa mchongo kwenye harusi. Mimi ni multipurpose kama nilivyowaambia. Nimepewa tu deal advance kidogo kashuti. Nimeenda kwenye harusi kumbe kamera haija start. Mimi nazurura tunakanyaga watu, wewe mwacheni.
Na nilikuwa mkali kwenye kudai advance. Nilikuwa nafoka, mimi sifanye kazi ya kubabaisha hizi. Sasa asubuhi na edit, nashangaa hii picha mbili. Afu za zawadi zile ni za bibi kutoka Iringa. Na moja imeungua upande. Kwamba sio kwenye kushuti tu, hata kwenye picha sikuwa makini. Yule jamaa akasema, dogo, harusi tunarudia. Ila shera unavaa wewe. Mimi nikajua utani. Sijakaa vizuri vigoma. Anaolewa. Mali ishatolewa. Ha! Walikuja watu wa kope wakaanza kunilemba pale. Wakanichapa kope hivi. Na angalia hivi. Sasa kope machozi yanatoka, sijazoea. Watu wanasema atakuwa analia sababu anaacha wazazi wake huyu. Yule bwana harusi haelewi. Kwanza navulia anabusu na kichwani. Kaambia alikuja na kameramani wake. Kameramani akasema, mkuu, au tuanzie kwenye sondofu nini? Ndio tuje harusi. Jamani akasema honeymoon Zanzibar. Mmoja akaenda kikuku akanivalisha mguuni. Mimi nalia tu hapo. Kuna mwingine sasa huyo hapo ndo akaja na Brazil ananivalisha mimi, ananivalisha mwaitoshi. Mmoja akaja na dress pale akaniweka nayo tukapaa. Na unajua ile shughuli sio kwamba iliniathiri mimi tu. Nilichoshukuru Mungu upande wa mwanaume, maana alikuwa ni mwanaume kwa muda huo. Baadhi ya mawifi walikubali dada zake na bwana harusi yani. Wakasema, wakakubali, watoto wakakataa. Alafu nilichoshukuru Mungu, pete iligoma kuingia kwenye kidole. Jamani, wanasema umekubali, Konkara umekubali kuolewa na huyu bwana Abduli. Mimi nimetulia tu. Jamani naangalia, anasema thank you.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,